Mimi kama kawaida husema Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache. Mara tunaambiwa tunajigongesha ukuta, mara tunaambiwa tunachukua bunduki tunajigongesha. Sasa sikia maloya wa huyo polisi ambaye aliua jinsi ambavyo alisema. Sikiza hii video.
What you saw yesterday of a demonstrator being allegedly shot, that rubber bullet shot was not from our client. And I will invite you to consider the angle. Whereas there were two police persons allegedly following this person, the question that begs our attention is where that rubber bullet emanated from. We've had interaction from our client, and he's saying he's not the one who discharged that rubber bullet. So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity.
Our client is going to be arraigned in court tomorrow for the purposes of plea taking and for the requisite process, because as it were, he was arrested yesterday and is yet to complete the 24 hours. Perhaps I think that is the question that is the public is asking.
Sasa mimi mwenyewe nataka tuangalie hiyo angle, nyinyi wenyewe mseme kama haikutoka kwa huyu polisi. Watch this video.
Ala. Guy. Wow.
Nao magoons ambao ni mafala zaidi nchini Kenya wamerukwa na Sakaja. Polisi sasa imesemekana iwatafute. Sasa imefika pahali wao wenyewe wameanza kulia na kuomba msamaha. Watch this goon akiomba msamaha.
Na ile mimi nimeona sitaki uhasama na vijana, sitaki chuki na vijana. Kama kuna tu mtu nilikosea kwa njia moja ama ingine, naomba msamaha. Na mimi ni content creator tu kama vile nyinyi pia ni ma content creator. Sina ubaya na mmoja wenyu. Niko chini ya magoti yangu. Kofia pia nimewatolea majenzi. Sina ubaya. Naomba tu kama kuna mtu nimemkosea, tafuteni tu mahali kwa roho zenu munisamee. Halafu tarehe 25 inshallah tutashirikiana na nyinyi. Hey, Wakenya jo, mmenikimbiza jo na matusi enye nilibant. Acha tu nikubali kama binadamu nilibant. Na kubant kwangu wenyewe watu wangu, mimi ni content creator tu. Mimi ni content creator kama ama content creators wengine. Sasa kuna watu wanachukulia advantage ya maneno zangu zile nasema. Mimi naomba msamaha kama Swale, naomba msamaha jo watu wangu. Mmenikimbiza jo. Oneni kule nimesimamia. Oneni kule nimesimamia jo. Imebidi nisimamie dala. Sasa imebidi nisimamie dala. Nataka niingie hapa ndani ya hii stadi nilale. Nataka kulala ndani ya hii stadium, Raila Odinga Stadium. Lakini kabla.
Ni aje wa Kenya, mko fiti? Mimi niko poa. Now, this message is again for Gunzi. Gunzi walionekana tao vizuri sana wakipita pale kwa county government offices, offices za Governor Sakaja, and they were saying, "Governor, tuko hapa, tumekamu, tuko ready," na wote walikuwa wamepewa marungu wakisema wanalinda jiji. Out of hawa magunzi walikuja zaidi ya 200, na it is confirmed by their leader Swale that aliambiwa atafute vijana 200, akatafuta vijana 200 akawapeleka kwa street. Unfortunately, four of them never returned home because they died on the scene. Four, four, no, 19 of them were really, really hurt badly and they were admitted to Kenyatta. Now my question is this. Nyinyi magunzi, mnajua Swale amewaruka akasema nyinyi mkikufa gava inaenda kupatia familia yenu pesa, mlikuwa tu mkufe. Na ilikuwa mkufe ndio yeye aishi. Mnajua hivyo? Mnajua Gaucho alikimbia after kuwaita muende kuprotect sijui whatever you are protecting, muende mkapige maGen Z, nyinyi mkikufa. Mnajua Gaucho alikuwa na swim huko Malindi. Mnajua kati mnauawa huyo huyo Swale mmoja huyo na makamasi kwa mapua. Do you know that the guy alikuwa anakula chapo dondo? Now let me nirudi tena. Sasa Gavana Sakaja kwa barua amesema hawajui, hawafahamu, mshikwe na serikali inafaa kudeal na nyinyi perpendicularly. Tumeona wenye vijana wenye wamegongwa, kuna mmoja amegongwa kichwa imeachana, hii skull yote imeachana, kijana anaona anakufa. Anaulizwa nani alikutuma, anasema Sakaja ndio aliwatuma, na kila mtu alipewa thao.
Sakaja ndio alitutuma. Mtu anakufa ashapigwa. Do you think there is any reason as to why ataendelea kushikilia akidanganya? Wasa washampiga vibaya, wanamchoma. Is there a reason as to why he will take that risk kuendelea na wanataka tu kujua nani aliwatuma? I don't think so. So as you walk out there, young man, Sakaja is not the first person. Raila is not the first person. That is what politicians have been doing. And most of the time, whoever loses life is not even a close relative, is not even a friend of that politician. Wenye mnapoteza maisha on behalf of a politician, you are strangers to them. So nyinyi magunzi, nataka mjiulize tena. Mbona Swale hajakufa? Mbona Gaucho hajakufa? Mbona wale waliowakusanya wote mwende frontline, wote bado wako hai, wanadish, wanawatch kwa TV venye mmegotwa, venye mnachomwa? Mbona Sakaja hajatokea hiyo kulinda city na yeye ndio governor? Understand this. Maisha ni yako. Take that risk of kwenda kuharibu mali ya watu, kwenda kupiga watu for no reason, kuwaibia. You might not go back home. You might not go back home. And you'll be there to blame for yourself.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders.
Senator Cherargei has continuously continued with his song of the minister must resign. Mr. Speaker, I think it's important to say this because I will be coming to this house over and over again. And every time I came to this house since I was appointed a minister, this same senator is only talking about Murkomen must resign. Mr. Speaker, when I was the Minister of Roads and Transport, Cherargei used to argue that I must resign because many people are dying because of road accidents. When I left the ministry, Mr. Speaker, he has gone quiet. Suddenly, there are no road accidents. Mr. Speaker, when I went to the Ministry of Sports, it is the same Senator Cherargei who kept saying I must resign. In fact, in one incident, there is a team that went for a volleyball tournament and they lost. And he said the minister must resign. Mr. Speaker, since I left the sports ministry, he has never been able to talk about performance of the volleyball team or the football team. And he never said that I must resign. When I came to this ministry, Mr. Speaker, he never waited for 2 months. He said the minister must resign. Mr. Speaker, all this resignation is compounded around a theme of the minister is incompetent. Mr. Speaker, Senator Cherargei was my student. I taught him not one subject, not two subjects, more than two subjects. Mr. Speaker, his performance was below average. Mr. Speaker, he has no legitimacy at all, Mr. Speaker, to question my competence or performance.
Honorable CS, Honorable CS, Honorable.
Mr. Speaker, and I will table the results if it is required. Mr.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.